Haya, amina.
Bana.
Na maendeleo.
Basi wamama. Na maendeleo. Wamama. Na maendeleo. Piga kelele. Piga kelele tena.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Yeah, usiogope, niite popote ulipo. Mimi nazungumza hapa, naitwa Dan Official. Nyuma kamera yupo Mason Creator. E bana, tupo LD. Tunakuja kufanya interview na hili kundi ambalo unaliona hapa mbele ya screen za Sadi TV ili kuweza kujua kuhusiana na sherehe hii hapa ya dada yetu ambaye aliweza kubahatika kupata mtoto wa kiume na akawa amekaa siku kadhaa ndani na leo ndo sherehe yake. Wenyewe kama wasimamizi nataka niweze kuzungumza nao ili ngoja tuongozane kwa sababu tope linasumbua sana kama unavyoona mvua imenyesha. Habari yako dada?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Feza.
Ya, Feza bana, nataka uweze kutuambia kitu kuhusiana na kwanza na sherehe ya leo. Kitu gani ambacho labda ulikuwa umekuja umekiandaa wewe kama msimamizi wa kundi, mlikuja mmejiandaa kwa zawadi gani labda?
Mimi kama msimamizi wa kundi hili nimekuja najiandaa na kundi yangu, tumeleta mfuko wa foma na kizawadi chetu ambacho tunatoaga shilingi 5,000 kila mwanamemba.
5,000 kila mwanamemba.
Kila mwanamemba.
Na mpo wangapi?
Tuko watu 17.
17. Kwa haraka haraka ni shilingi ngapi?
Kwa haraka haraka najua kama ni 80,000 hivi.
80,000.
Nikosea, Ndio.
Kweli? Ya, basi sawa, tuachane na hayo. Ya, niliona kwa mwanzo bado tumeanza tu nani sherehe yetu mlikuwa mmevalia vitenge na vya juu vitenge. Vipi labda kwa gharama yenu ambayo huwa mnaifanya, kuna mtu ambaye labda huwa anawasaidia aidha ni nyewe wenyewe?
Hamna, hatujawahi kusapotiwa na mtu yoyote yule. Gharama tunajitoa sisi wenyewe. Ndio.
Na huwa mnachangiza kama shilingi ngapi?
Tunachangiza kwa mwezi shilingi 5,000. Tunatoa bakuli 2 za unga, kikombe cha mafuta na kikombe kimoja cha mafuta nimeshasema hicho, na maharagi bakuli moja.
Kundi yenu inaitwaje?
Kundi yetu inaitwa Kina Mama na Maendeleo LD.
Ilifunguliwa mwaka gani na sasa hivi na miaka mingapi?
Kundi yetu tulifungua mwaka 2023.
23.
Ndio.
Ya, na hadi sasa hivi na miaka mingapi kundi yenu?
Kwa haraka haraka najua kama ni miaka 4 hivi kama sijakosea.
Minne.
Ndio.
Na ukiwa wewe mwenyewe ndo msimamizi aidha kuna watu wengine ambao wanakusaidia?
Mimi ndo msimamizi wa kundi hili.
Na wewe baada ya wewe kuwa labda upo kwenye hili kundi, kitu gani ambacho labda mmejiwekea mikakati ambayo mmejiwekea labda kujiunga ni hela kadhaa, kujitoa, yani ukiwa na makosa kama haya unaadhibiwa kwa hela kadhaa?
Kundi yetu ukijiunga kwenye kundi yetu tunaweka 10,000. Yaani ukifanya makosa kadiri gisi tunavyoweka mkataba wetu wa kundi unatoka tu kwa bure. Sio tu kuweka faini, hamna. Yaani ukiweka makosa, ukitia tu makosa kwenye kundi yetu unatoka moja kwa moja.
Na vipi kuhusiana labda na pombe, huwa mnatumia pombe?
Kidogo kidogo, sio sana.
Sio sana.
Ndio.
Vipi, umeolewa?
Nimeolewa.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Vipi wakikuona kabisa upo kwenye sherehe ukiwa unacheza, vipi wanakuchukuliaje watoto wako?
Mume wangu lazima afoke. Si mme, lazima afoke. Akiona mke wake anacheza lazima afoke, lakini haya ni mambo tu ya dunia, lazima mtu awe anajifurahisha.
Basi sawa, neno moja kwa wale ambao labda hawajawahi kufanya sherehe kama hizi hapa.
Yani nasema tu wale ambao hawajawahi kufanya sherehe kama hizi tuwape pole sana, kwa maana sherehe hizi zina vibe sana na zinafurahisha kila mtu sasa. Ndio.
Asante sana kwa muda wako.
Haya, amina.
Bana, vibe la kutosha, nataka niweze kuzungumza na mmoja baada ya mwingine na mama huyo hapa. Shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ongwa Nyota.
Ongwa Nyota. Una watoto wangapi?
Na watoto 9.
Watoto 9. Wa kwanza na miaka mingapi?
Wa kwanza na miaka 27.
27. Kwa hiyo kumbe mama yangu huyo hapa. Una watoto wa kike wangapi?
Wawili tu.
Oh, yupo kama mtoto wako wa kike labda mmoja, yo analingana na mimi?
Hamna. Bado mdogo, miaka 16.
16. Nikafikiria labda ashakuwa kama mimi hapa labda naweza nikamchukua.
Hamna.
Naona umedamshi sana.
Bado mdogo.
Kwa hiyo hata mtoto wako atakuwa anawaka.
Ndio hivyo anawaka waka na yeye.
Vipi hapa kwenye hili kundi umekuja kama nani?
Hapa mimi niko mchunga hazina.
Mchunga hazina. Kwa mwezi huwa unachunga baada ya yani hela ambayo huwa unahifadhi ni kama shilingi ngapi? Kwa wewe, maana wewe ndo mchunga hazina.
Ndio.
Vipi huwa unahifadhi shilingi ngapi kwa mwezi?
Kwa mwezi gisi tupo tunachanga shilingi 5,000 5,000 kwa mwezi. Kwa hesabu ya haraka haraka sijui inaweza kuwa ngapi, kama 80,000.
Na ndo huwa unahifadhi kwa mwezi. Vipi labda kushawahi kutokea nani makosa yoyote labda ukawa umepoteza hela?
Ningekuwa nishatolewa, lakini hakunaga kosa.
Ungekuwa ushatolewa. Vipi labda kitu gani ambacho umeona ni kigumu sana kwenye hili kundi?
Hakuna kigumu, tupo sawa.
Hakuna kigumu. Basi na
Sisi na maendeleo tu.
kauli mbiu yenu huwa inaitwaje? Yaani inasemekanaje?
Hii kundi yetu inaitwaje?
Yaani kauli mbiu ya kundi huwa inasemekanaje?
Hapo hapo sielewi ndugu.
Kauli mbiu. Hakuna kauli mbiu. Yaani sio sheria, ila kauli mbiu ni kama vile mfano unasema wamama umoja, wamama umoja, yani kama hivi.
Na mama na maendeleo.
Wamama, yani kisema wamama basi wamama,
Na maendeleo. Na maendeleo. Na maendeleo.
wamama,
Na maendeleo.
piga kelele, piga kelele tena. Okay, vibe ya kutosha bwana, tupo LD na tumesema kwamba tutakuonyesha kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Asante sana kwa muda wako.
Amina.
Ya, nataka niweze kusogea kwa mtu mwingine ambaye amevalia
Mingi mingi ni China tu na basi.
jina Unaitwa nani?
Naitwa Alice Dieudonné.
Aise Alice Jedone.
Alice Dieudonné.
Una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Vipi hapa kwenye sherehe ulikuja kama nani?
Nilikuja kama mama akina maendeleo.
Ya, ulikuja kama mama wa kina wa maendeleo. Na baada ya wewe kuwa umeingia kwenye hili kundi, kitu gani ambacho labda umeona ni changamoto kwako?
Changamoto? Sijaona.
Uliona changamoto yoyote? Labda hamjawahi kuvurugana na mwenzako wa kundi?
Bado.
Na ikitokea labda mnavurugana mmoja na mwingine, yani wanawake wawili, vipi huwa mnachukua uamuzi gani nyie kama kundi?
Tunachukua uamuzi wa kumtoa huyo mtu.
Mnawatoa wote wawili au Na vipi labda kwenye mahusiano maana kuna walio wengi ambao wapo kwenye ndoa.
Wote wawili tunatoa.
Vipi sasa labda kumetokea emergency kwenye ndoa yake, labda mmeenda kucheza sehemu afu mume wake akawa amekataza, bana mimi sitaki mke wangu awe anafanya vitu kama hivyo. Huwa mnamtembelea ule mume wake kwa misingi ipi na huwa mnaongea naye aje?
Hapo tunafanyaga hivi. Wewe mbele ya kuingia kwanza unasema mimi mume wangu hataki niwe naenda wapi kusherehekea masherehe mbalimbali, sitaki, kama vile uzazi, kama mai ya kutoka nje. Hapo haikuwa inawezekana kabisa. Mume wako akikataza na wewe unakataa kwenda wapi? Kwenda kuna baki nyumbani kwako yani. Sisi ambao tumeambiwa sisi ndo tunaenda kule. Yani ni kuruhusiwa na mume yani.
Asante sana.
Mume akikuruhusu naenda.
Kwa hiyo wewe umeruhusiwa na mume wako.
Mimi nimeruhusiwa.
Asante sana.
Haya.
Shukrani sana.
Asante.
Haya, nasogea kwa mama mwingine. Nasogea. Mama za jioni.
Yes.
Unaitwa nani?
Salama, salama. Naitwa Alice Mukusha Celeste.
Ya, unapatikana wapi?
LD Salama.
Na hapo umekuja kama nani?
Mimi kama vile mama maendeleo.
Wa mama na maendeleo. Ipo hapa kwenye hili kundi upo una miaka mingapi?
Mimi 41.
Yaani hapa kwenye kundi una miaka mingapi umeingia kwenye hili kundi?
Hapa nimeingia miaka 4 hivi.
Miaka 4.
Nimeanza 23.
Asante sana kwa muda wako.
Haya.
Bwana, unaona wanasogeza hadi ugali. Jambo.
Jambo sana.
Unaendeleaje?
Mi mzima wa afya.
Naona umevalia jezi ambayo ipo tofauti na wengine.
Hii jezi dada yake na huyo ambaye amezaa, yani sijui nisemeje.
Geukia kamera basi, geukia kamera.
Vipi huko?
Geukia kamera wakuone.
Upo? Hii jezi ni ya boss lady wetu jamani.
Unaitwa nani? Boss Lady. Boss Lady nani?
Sijui ni Mlasi.
Ya, Mlasi. Mlasi kutoka wapi?
Marekani.
Marekani. Ya, basi Mlasi bana, hiyo taarifa zetu zikufikie popote ulipo, maana umefanya kitu cha kutisha sana, kutununulia jezi, kutununulia jezi.
Na tunamshukuru sana, endelee hivi hivi.
Asante sana. Ya, tuna mama, jambo.
Jambo.
Unaitwa nani?
Mama Medi.
Angalia kwanza kamera. Vipi, labda unazungumziaje siku ya leo?
Kwa siku ya leo yani nafurahi sana.
Naona wewe ndio ulikuwa umesimamia upande wa jikoni labda.
Nilikuwa nasimamia kweli.
Na wewe kwa upande wa jikoni kununuliwa kilo ngapi za nyama?
Kilo ngapi za nyama?
Wala hatujapika nyama, tumepiga mikeke.
Maharage.
Mikeke.
Mikeke. Asante sana. Ya, na nimeona kwamba niweze kumaliza bana kwa kusema kwamba tukutane kwenye kipindi kijacho, lakini nataka niweze kumaliza kwa kusema hivi: wamama na maendeleo. Wamama na maendeleo. Piga kelele. Piga kelele. Yes sir. Bana, anataka eti kwamba aweze kuonekana. Anataka aweze kuonekana. Mama, jambo.
Jambo.
Unaitwa nani?
Mimi Espoir.
Espoir. Ya, nataka niweze kuangalia kwanza kuanzia jinsi ulivyosukwa, imechukua kama bei gani?
Kama laki hivi.
Kama laki. Umetisha sana.
Yaani kama kawaida.
Yaani na hapo kwenyewe umevalia nani cheni ya dhahabu. Imechukua kama bei gani kwenda kuitoa?
50,000.
50,000. Kula chuma hicho.
Kama kawaida.
Ya, saa bana, na mahereni yenyewe imechukua kama shilingi
Mahereni na cheni ndio hiyo 50,000.
50,000. Na t-shirt yenyewe kwanza na kofia.
T-shirt na kofia 40,000.
40,000. Asante sana.
Kama kawaida.
Ya, nataka niweze kumaliza na dada yetu hapa sasa wa mwisho. Jambo.
Jambo.
Uko sawa?
Nipo sawa.
Geukia kamera basi. Naona umedamshi sana.
Nimedamshi, nimegharamikia.
Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Mrs. Matthew.
Ya, mtaje mme wako kwa sauti kubwa, umwambie kwamba mimi bana nakupenda.
Samahani.
Basi sawa. Asante.
Geuza huku sasa hizi mapenzi hayapo bwana.
Mapenzi hayapo. Kwa hiyo ina maana kwamba akikuchiti na unamchiti.
Kawaida.
Kwa nini sasa uweze kumchiti?
Hey!
Geukia kamera basi sasa. Geukia kamera. Na naona kwamba hupo hapa kwenye sherehe na dada yetu ameweza kutuletea mtoto wa kiume. Vipi sasa wewe unasema kwamba akuchiti, wewe mwenzako akikuchiti na yani naona mchiti. Vipi sasa wewe unashauri nini kuhusiana na
naye tu? Akikuchiti unaachana naye.
Na vipi sasa unashauri nini kwa wao ambao labda waliweza kubahatika kupata mtoto wa kiume?
Wavumiliane tu.
Waweze kuvumilia.
Wakuze mtoto.
Kwa nini wewe hujavumilia? Hivi upo kwenye ndoa?
Ndio.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili. Shukrani sana.
Asante.
Bana, tumalize kusema hivi, mimi naitwa Dan Official, nyuma ya kamera yupo Maston Creator. Tukutane kwenye kipindi
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.